Watu wamelipwa do and all that. So now the big question is, Shatta. Okay, si ati nakuuliza hii question usitoe out of context. Do you know what your spouse is paid? Do you really care? Like, unataka kujua mtu wako analipagwa nini? Juu hii generation venye kunaenda ni kama magialdem saizi, aitwa gialdem pa magialdem saizi, si ati nini, wanaingiza mkwanja. Times have changed, si kaa kitambo ulikuwa unatulia muta, mzae anaenda anatafuta mkwanja, inakuwa iko hapo, iko sawa. Lakini saizi venye generation imeturn, magaldem wanaingiza mkwanja, si ati nini ama nini.
Yes.
Hao ndio wana provide kwa hawa, ndio wanalipa bills and all that. Ushaitaka kujua spouse wako?
Hiyo part ya mwisho umeharibu, lakini
Okay, so ushaitaka kujua spouse wako analipwa pesa ngapi? Ashai kuonyesha payslip? Ushaimuuliza? Ama tu ni curiosity na kuwashanga hivi unasema, "Hey, wacha nisiulize"? Na ukiweza find out analipwa more kukuliko, does it really matter, especially for the boy child? Ukipata girl dem analipwa do more kukuliko like three times, four times, does it really matter in a relationship, bro?
Swali yako ni complex.
Nilikuwa najua ni complex.
But anyway, to put it in simple terms, Kenya nalipo haiwezi ni affect. Hiyo ni yake. You know? But vile anaitumia nafaa kujua. If we are married, you see, kama ni girlfriend wangu, Kenya analipwa na venye anatumia ni shauri yake. Hata sitaki kujua mshahara yake.
Yes,
Kama ni girlfriend, kama analipagwa sawa, whatever she does with her money sawa.
Tuseme wife to spouse, mtu unaishi naye.
But the moment ni mtu nimeoa, I will know all those things.
Eh.
Nitajua mshahara yake ni hii na nitajua anaitumiaga hivi. Sawa? Because hii dunia watu ni tofauti. Unaweza kuwa umejiambia mimi ndio mwanaume kwa hii nyumba. I provide everything. I will never ask you about your money. Sawa? Your woman on the other side analipwa and she is starting another life somewhere else. Anajenga nyumba, anajipanga tu akitumia do yako. Yeye anaendelea kupanga tu maisha ingine. Ile siku amemaliza kujenga ile hao huko, amemaliza kuifurnish, unatoka kwa kabari yangu. Anazidi, anaenda, anakuacha wewe sasa unaanzia zero. Hauna familia, ameenda maybe hata na watoi, wako stable, wamejipanga huko because uko unajiambia mimi I am a work man, I will not ask about her salary, I will not ask her about how she uses it. Sijasema anipe hiyo do, but I must know what she's doing with that money.
Yeah, true that.
Anaweza kuwa hata ameweka kabenten pahali.
Eh, anaweza kuwa by the way.
Anakalipiaga rent na hiyo do.
Mumamazi, yani mumamazi wa mtu mahali.
Anaweza kuwa analea kijana mwingine pahali na wewe tuko tu hapo unajiambia, ai, pesa ya dem mimi haifai kunihusu. You should know what your wife does with her salary.
Yeah, true that.
Hata kama umuitishi hiyo do hapo home. Una get? But if your woman is working and she is being paid, she equally needs to contribute in the house.
Yeah.
Unaona hiyo story ya watu kusema ati do ya dem ni ya dem. Hiyo story ni ubombo. That is how families break.
True that.
Una get? Because watu wataanza, utapata maybe wakina huyo dem kuna develop sana na do yake, anapeleka do kwao nini na kwenyu kume stagnate because of what? Do yako inatumika hapa.
Of that.
Unaona? Watu wenyu wataanza kucreate ngori na huyo dem. Wataanza kusema wewe unatumia ndugu yetu. In the eventuality that hauko, huyo dem atabaki akiishaje na watu wenyu? Ulisha create animosity towards them, unaelewa? If your woman is working, she needs to contribute. Hata kama sio 50-50, but she needs to contribute and you must know what she is doing with her money.
I love that answer.
Yes.
Umeongea kama msanii.
Aishamaliza.
Ashamaliza, si ndio?
Ashamaliza.
Ah, hapo sawa. Hapo sawa by the way.
Ashamaliza.
Umeisema tu vizuri. A woman needs to contribute. Hii story ati unakaa sijui mzae anafanya kila kitu. Wewe unataka kuua boy child. Do you want to kill the boy child, man? Ndio maana maboy child huku nje wako na stress. Unapata msee ako na stress na maybe wife hata ana get three times, but anafinyilia boy child ndo anafaa kusort kila kitu. Is that really fair though?
It's not.
It's not fair.
But pia huo boy child anakaa na dem kama huyo kwa nini? You have to ask yourself questions.
But hiyo ndio mentality.
Let me tell you something, Cutie.
But
People are always quick to judge people.
Yeah, it's true.
Una get? Una kama jana mkiwa pale kwa Mbulu na CJ na Safin, kuna swali Safin aliuliza.
Yes.
Nikataka kukutext juu swali yangu ilikuwa ni this, my answer will be this is not your spouse's problem. This is you. What are you doing what are you doing with that person? Because it reflects who you are.
True that.
If I am willing to be with a woman that is telling me I am earning, but I will not contribute to this house, and I am willing to stay with that woman, there is something wrong with me.
There's something wrong. I agree.
Unaona, it's not about her. It's not yeye ako na tabia yake mbaya.
It's about you.
Lakini nini nakufanya wewe utolerate hiyo tabia mbaya?
Thank you.
There is something wrong with you that you need to solve first before you think of solving any other person's problem.
And you should not tolerate Problem.
Yes, huwezi kuwa unaishi na mtu anaishi na wewe kitaliban hivyo.
I agree with you, Shatta.
Ati ana make do na anakwambia hata provide. Na unakaa na yeye ukimwambia unampenda na ujue anafanyia nini do. Unaona? Huo ni mtu ana plan kukutoka. But look, women spend money on what they love. This is a fact.
I know.
Women spend money on what they love.
We do actually. We do.
Unaona? And if she's not spending money on you, she does not love you.
She does not.